Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kusikiliza jumbe hizi katika chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye anazidi kutufunulia mafumbo ya siri katika siku hizi za mwisho, na Roho Mtakatifu anazidi kutufunulia yale yaliyojaza mwili au moyo wa Kristo, ili tuweze kufundishana, ili kila mmoja ajue njia gani anapaswa aifuate, maana tumewekewa njia mbili mbele, ama mauti ama uzima, ili mwanadamu aweze kuvifuatwa. Na nimeitiwa kwa habari ya kuitengeneza njia ya Bwana, kuyanyoosha mapito na kuhakikisha kwamba pale palipopinda kwa kutoambiwa kweli ya neno la Mungu, ili upate kuijua kweli na hiyo kweli kuweke huru. Hivyo nini leo ambacho Mungu anataka ukijue kwa ukweli au kwa undani, kiweze kukupa uhuru wako na kiweze kukupa faida na ujue ni namna gani unaweza kuishughulikia dhambi. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda, tuone chanzo cha dhambi inapokaa. Tuone dhambi hutokea wapi na ikakuletea unajisi katika mwili upatikanao na mauti. Kwa hapa tunachotaka kujifunza ni dhambi inatokea wapi? Dhambi inatokea wapi? Kwa maana hata ukitaka kumaliza chanzo cha tatizo, basi ujue chanzo hicho ili kiishe au kimalizike kabisa, ni kuhakikisha unajua chanzo hicho kimeanzia wapi. Kwa tuone dhambi inaanzia wapi, au chimbuko la dhambi iletao mauti. Maana maandiko yanasema mtenda dhambi awaye yote ni mfu mbele za Mungu. Kwa hiyo pale tunapokuwa tunatenda dhambi tunaonekana wafu, na kinachoonekana mfu pia ni mwili. Maana maandiko yanasema mwili utendao dhambi ndio utakao kufa. Ndio maana Yesu aliutoa mwili wake, kwa maana anajua mwili ulitenda dhambi. Lakini hii mpaka mwili utende dhambi, hii dhambi ilitokea wapi mpaka mwili ukajikuta umeitenda? Yaani ukakuta umetenda matendo ya hiyo dhambi. Au dhambi ilitokea wapi mpaka mwili ukakuta umekosa? Kwa Yesu alipigwa mwili wake kwa sababu kilichokuwa kimetenda dhambi ni mwili, na alipokufa ni mwili ulikufa, sio roho. Na mwili ule ulipokufa, ulipofufuka, ni ili sisi ambao tuliotenda dhambi katika mwili tupate kuishwa, tupate kuwa hai. Maana hata mtu yote anayetenda dhambi na anajiona yuko hai, mbele za Mungu ni mfu, na kila jambo lake linakuwa limekufa katika ulimwengu wa roho, japo anajiona katika mwili anaendelea kuishi. Kwa tuone katika uthibitisho wa kimaandiko unaendana na somo letu, ukitupa majibu sahihi ya dhambi inapokaa au inapotokea kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Warumi 7:14 mpaka ile aya ya 21. Inasema hivi: kwa maana twajua kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa tunaona torati asili yake ni rohoni. Kwani tunaongelea torati? Mungu alipomtokea Musa alimpa maneno ya torati, na yale maneno alikuwa anampa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo chimbuko kuu la torati limetokea katika mambo ya rohoni. Ndio maana ukisoma kifungu hichi cha sheria cha Yohana 3 mstari wa 6 inasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa chimbuko la torati limezaliwa rohoni.
Kwa maneno haya ya Torati yalitokea rohoni. Hata Mungu anapokuwa anampa mtu majibu au anapompa mtu maelekezo, anampa katika ulimwengu wa roho. Maelekezo ya mtu yanatokewa katika ulimwengu wa roho kufikia katika masikio yake. Kwa ni katika ulimwengu wa roho ambao Mungu ndo anakuwa anatoa maelekezo. Kwa majibu mengi tunapata katika ulimwengu wa roho. Torati leo ambao watu wanaishi, manake maandiko yanasema na kitabu hicho cha Torati kisitoke kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana, maana ndipo mema ajapo. Manake ukiishika Torati ndipo mema ajapo. Ndio maana nasema nimeweka njia mbili mbele, uzima na mauti. Manake fata uzima, baraka zikufuate; fata mauti, laana zikufuate. Manake ukiiacha hii Torati, kuishika Torati ambayo chimbuko lake maelekezo yake yalikuwa ndani ya roho, na yalikuwa ndani ya roho ya nani? Ndani ya roho ya Mungu. Maana Mungu ni roho. Kwa ndio maelekezo yaliyokuwa yametoka ndani ya roho ya Mungu, ndio hii Torati, ndio hii kitabu chote cha Torati. Kwa leo tunaona ni namna gani ambavyo wanadamu tunayaishi ya mwili yaletao mauti. Hatuishi Torati ambayo chimbuko lake ni katika roho, na roho ndiyo itiao uzima mwili. Mwili haufai kitu. Kwa nini tunasema hivi? Roho ndiyo itiao uzima. Manake ukiishi Torati ambayo chimbuko lake ni rohoni, una uzima. Maana Torati inasema usiibe, usiue, usizini. Yapo mambo mengi ambayo Mungu alimwambia mtumishi wake Musa awape wanafunzi wa Kristo. Kwa tunaona kwamba hata Warumi 8 mstari wa 6 inasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Yaani nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa tukitaka kuishi Torati ambayo chimbuko lake maelekezo yake yalitoka katika roho wa Mungu kuja katika mwili ili tuyaishi katika mwili, maana kila kitu ni katika roho, lakini ili mtu aige matendo mazuri ya mtu ni katika mwili, lakini mtu anapoishi matendo mazuri ni katika ile Torati ambayo chimbuko lake ni matendo mazuri ya roho yaliyotoka kwa Mungu. Kwa unapoishi Torati ambayo chimbuko lake ni matendo mazuri ya roho, utapata amani na utapata uzima. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Yaani matendo ya mwili ni maovu. Matendo ya mwili ni uzinzi, uasherati, uchafu, usuda. Na anakuambia hiyo ndio inaleta uadui kwa Mungu, kwa maana haitii sheria. Mwili hautii sheria. Sheria ndo nini? Ndio hii Torati ambayo Mungu alimpa sheria zake Musa katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu ndo alitoa sheria. Kwa kitabu cha Torati chote ni sheria ya mambo ya rohoni, ni sheria ya Mungu ambaye ni roho. Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Yaani mwili hauwezi kutii sheria ya Torati aliyopewa Musa na Mungu ambaye ni roho katika ulimwengu wa roho. Na anasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpenda Mungu. Wale wafuatao mwili hawawezi kupenda Torati ambao chimbuko lake ni matendo ya roho ambao ni upendo, amani, furaha, utu wema, uvumilivu na kadhalika. Hayawezi kufuata matendo ya mwili. Ndio maana anasema bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Tumeuzwa.
Unajua maana ya kuuzwa? Yaani umeuzwa, yani ni mtu unayetenda tu dhambi. Ndio maana Yesu anasema niliwanunua kwa damu ya thamani, kwa maana tuliuzwa katika matendo maovu ya uzinzi. Tuliuzwa kule ili tujikute tunayatenda na tukanunuliwa na huyu shetani. Mmeuzwa katika matendo ya uovu. Sasa ili sio lengo la kichwa cha somo zaidi, lakini nilichokuwa nataka tu kueleza ni namna gani Mungu anataka tuyaishi matendo ya Roho au matendo ya Torati ambaye chimbuko lake kuu ni Roho, na Mungu ni Roho. Kwa kama Mungu ni Roho, Mungu ni Roho, huwa anatenda mema, ni mwenye upendo, ni mwenye utu wema, ni mwenye fadhili, ni mwaminifu. Kwa anataka tuishi Torati ambao alimpa Musa mtumishi wake ili ayalete katika ulimwengu wa mwili, sisi wanadamu tuyasikie na tuyaishi. Kwa mwili leo unakufa kwa sababu hautaki kuyaishi yale ya roho yaliyoletwa kupitia Torati ya sheria ambayo Mungu alimpa Musa mtumishi wake. Sasa tukiangalia neno hili ambalo tumeelezea kwamba dhambi hutokea wapi mpaka tukajikuta tumeitenda mwilini, inatokea wapi? Chimbuko la dhambi, chanzo cha dhambi, mahali ambapo ni chanzo kikuu cha dhambi inapotokea. Hebu tuione kwa undani zaidi kwa mujibu wa kifungu hichi cha Warumi 7:15. Inasema, maana sijui nilifanyalo. Hata Yesu Kristo ilitokea tu akasema wasamee, maana hawajui walifanyalo. Wameuzwa katika dhambi, wameuzwa chini ya dhambi. Walipokuwa wanamdhihaki walikuwa wanatenda dhambi na hawajui walitendalo. Kama vile leo tunaona mtu anaweza akawa anatenda kitu na hajui alitendacho, ni dhambi, lakini anaona yuko sawa. Anatukana, anajiona yuko sawa. Anaiba, anajiona yuko sawa. Nasema maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo, ili ambalo anasema anataka alipendalo ni lipi? Ni lile la matendo ya sheria ya rohoni, ambayo ni upendo, utu wema, uaminifu, upole kiasi. Kwa maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Kuna yale ambayo mtu anayapenda ayatende kwa mtu. Mi sipendi niue, sipendi niibe, sipendi nizini, sipendi nitukane, sipendi niongee uongo, sipendi nimchukie mtu, sipendi. Lakini anasema bali lile nilichukialo ndilo nalolitenda. Yaani nakuta nachukia hii dhambi, nachukia kuwa muongo, nachukia kuwa mzinzi, nachukia kuwa mwasherati, nachukia kuwa mporaji, mwizi. Majambazi unakuta wanasema tunachukia, hatupendi tutende mambo ya ujambazi, hatupendi tumkosee Mungu, hatupendi, hatupendi, hatupendi. Sasa kama hapendi, nini kinamfanya mpaka anajikuta anatenda asilolipenda? Tuone mstari huu unaofuata, Warumi 7 mstari wa 16 anasema, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda. Anasema kama ikitokea amelitenda asilolipenda, anasema naikiri ile sheria kuwa ni njema. Hapa sema lakini nikitenda, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda. Kuna mtu hapendi lakini anajikuta anatenda. Anasema nakiri ile sheria kwamba shetani hapendi mtu atende ile sheria ya Torati, hapendi.
Kwa anasema kama basi nashindwa kutenda lililo jema, nakiri ile sheria kuwa ni njema. Maana yake nini? Shetani hataki utende ile sheria iliyo njema iliyowekwa katika Torati, ambayo chimbuko lake ni rohoni, ambayo ni matendo mazuri. Kwa anakiri kwamba ili baya siku zote baya huwaga ndo lina nguvu, mtu analitenda. Lakini anasema ili jema na ikiri ile sheria, nasema na ikiri ile sheria kuwa itakuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu. Kwa tunaona mtu hapa anafikia hatua, Paulo anafikia hatua anasema si mimi. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayeyatenda. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayeyatenda. Sio nafsi yake. Maana chimbuko la nafsi yetu lilitoka kwa Mungu, akatupulizia pumzi ya uhai, tukawa nafsi hai. Na Paulo alikuwa anajaribu sana kunena kwa lugha, maana kunena kwa lugha ni kujijenga nafsi. Kwa anasema basi sasa si mimi nafsi yangu niatendaye, ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikao ndani yangu. Kwa naona kuna dhambi inayokaa ndani inanishurutisha niache kutenda lile lililo jema, lakini sio nafsi yangu. Japo nafsi ipo katika namna ya kuchagua, lakini Torati, Paulo alichagua anene kwa lugha aijenge nafsi yake. Kwa anapoijenga nafsi yake, inakuwa nafsi yake haiwezi. Ndo alifikia tu akasema basi si mimi nafsi yangu niyatendaye hilo, bali tu kuna dhambi ikao ndani yangu. Kwa tulikuwa tunasema tuone dhambi hutokea wapi, ambao inafikia hatua mpaka Paulo anasema si nafsi yangu itendayo, bali iko dhambi ikao ndani yangu. Sasa hapa tuone ndani, anasema ndani ya nini? Kwa maana najua kuwa ndani yangu. Kwa hapa anasema najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, ndani ya huu mwili ni nyumba ya roho yako. Huu mwili ni nyumba ya roho yako. Nasema kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya huu mwili. Sasa ndani ya mwili kuna nini? Kuna roho, kuna moyo, kuna nafsi, kuna nia, kuna utashi. Sasa hii dhambi anayosema inakaa ndani yangu inakaa wapi? Kwenye utashi, ndo tutaona huko. Je, kwenye nia? Je, kwenye moyo au kwenye roho? Yote tuyaangalie. Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa huku ndani kuna vitu ambavyo si vyema. Kwa huyu mtu anataka atende mema, lakini ndani yake hakukai jema, halikai neno jema. Sasa ni wapi ambapo ni sehemu ya kingo gani za ndani, ya kingo gani za ndani halikai neno jema? Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Yaani anajaribu nitendeje lililo jema, silipati. Silipati nitende lililo jema, kwa sababu kuna dhambi kao ndani yangu, yani ndani ya huu mwili wangu. Na anasema halikai neno jema. Sasa tuangalie ni neno gani jema ambalo halikai ndani ya mtu. Kwa sababu gani? Mungu alipokuwa na wanafunzi alipokuwa ameona matendo ya wanadamu yamekuwa maovu, akahuzunika moyo, afu akasema nimeona kila aliwazalo mwanadamu moyoni mwake ni baya.
Kwa hiyo huku ndani ya moyo ndo alikai neno jema. Moyoni mwa mwanadamu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Manake ndani ya moyo wake hapati maneno mema yanayotakiwa yawe ndani ya moyo wake. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi. Hata litendaje wakati ndani ya moyo wake halipo jema? Hata litendaje wakati ndani ya moyo wake hajakaa maneno yaliyo mema? Sema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda linalokaa wapi? Ndani ya mwili ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikao ndani yangu, bali ni ile dhambi inayokaa ndani. Sasa tunataka tuangalie kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria, hii dhambi inayokaa ndani inakaa eneo gani la ndani ya mwili wa mtu? Inakaa ndani gani ya mwili wa mtu? Kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha sheria ufalme cha Mathayo 15 ile aya 10 hadi 11. Mathayo 15 10 hadi 11 nasema, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi. Sio kinachoingia, sio juisi inayoingia, sio chakula kinachoingia, sio kinywaji kinachoingia. Anasema kwa kuwa sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Aha, kinachotoka kinywani kinatokea wapi mpaka kipite kinywani? Moja kwa moja tuone mstari huu wa 15 mpaka mstari wa 20. Nasema, basi Petro akajibu akaambia, tueleze mfano huu. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Akasema, hata sasa ninyi mngali hamna akili, hamjafahamu bado ya kuwa kiingiacho kinywani hupitia tumboni. Kiingiacho kinywani hupitia tumboni, kikatupwa chooni. Bali vitokavyo kinywani vyatokea moyoni. Kwa kuna vinavyotoka kinywani vinatokea moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni, mstari wa 19, Mathayo 15:19, ndo maana moyoni ndio ile dhambi tunaosema inayokaa ndani. Lile jema ambalo anataka kulitenda hawezi kulitenda, kwa maana nakiri ile sheria kuwa ni njema, lakini hapa anasema siwezi kulitenda lilo jema kwa sababu ya ile dhambi ikao ndani yangu. Maana anasema, kwa maana moyoni, sasa moyoni hutoka mawazo mabaya. Niibe tu, nimuue tu, nifanye tu. Yaani unakuta sasa anashurutishwa na dhambi ikao ndani yake ambayo inatoka mawazo mabaya. Cha kwanza, moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Mstari wa 20 unasema hayo ndiyo yamtiao mtu unajisi, lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Ndio maana Mungu aliwaambia wanafunzi wake, huwezi kuosha kikombe nje ungali ndani ni pachafu. Leo kweli tutapambana kuwabatiza watu katika maji ya mito, katika mabwawa, visima tulivyotengeneza, lakini haimfanyi mtu ajikute amekuwa safi na ndani ya moyo wake au ndani ya mwili wake, maana bado ataendelea kutenda uovu. Kwa kinachotakiwa ni tuoshe ndani, tupate maneno ya Mungu yenye kutubatiza hata ndani ya mioyo yetu. Ili neno limekuja leo ili ujue kwamba dhambi inakaa ndani, na ubatizo wa kweli ni ule ambao tunatoa neno la Mungu, ambalo neno hili la Mungu linaenda kusafisha ndani ya mioyo yetu. Kwa tutatenda matendo ya mwili kwa mifano ya kwenda kuoga, lakini utaosha mwili, lakini bado utasafisha ule unajisi ambao umetenda kwa matendo ya matendo mabaya yaliyotoka ndani ya moyo, lakini bado unaendelea kutenda ule uovu ulio ndani ya moyo. Ina maana mtakuwa basi ni watu wa kubatizwa kila wakati kwenda kwenye mito, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 15 bila kukosea, ile aya ya 3, ile aya ya 3 inasemaje? Ninyi mmekwisha kuwa safi bila kukosea. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo ina maana ili neno unalolisikia siku ya leo ukaanza kulifanyia kazi kwa kusema moyoni mwangu kuna mawazo mabaya na kukataa wazo baya. Ndani yangu nasikia kuna roho ya uzinzi na kukataa wewe uzinzi. Ndio maana ikimbieni zinaa, ikimbieni dhambi. Maana kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila atendaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Na tunaona zinaa nyingi inatendwa juu ya mwili, na mwili unajikuta unatiwa unajisi. Na unapokuwa unatiwa unajisi, Mungu hawezi kutumia mwili. Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya moyo ulio na mawazo mabaya, uzinzi, uasherati, uchafu na matukano na namna ya namna nyingine. Kwa usafi ambao ni sehemu ya kama ubatizo tunaoenda kubatizwa kama Yohana alivyowabatiza watu katika mto Yordan. Hakudili tu kusafisha kwa maji, alitakiwa alitenda jambo la kuwafundisha watu injili ya toba hiyo iletao ondoleo. Kwa hili ni neno ambalo linatakiwa likasafishe moyo wako, iletao ondoleo la dhambi iliyokaa ndani yako. Ndio ubatizo ambao wanadamu wanatakiwa waanze kupitia yale yaliyo ndani ya moyo. Ukisafisha hapa nje ni bure tu, utasafisha nje, lakini ndani bado ni pachafu. Kwa huwezi kuosha kikombe nje ili hali moyoni ni pachafu. Ndio maana hata kifungu hichi cha sheria cha Mathayo 5 mstari wa 8 nasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa heri wenye moyo safi. Kwa ni kwa kiwango gani watu watumuoni Mungu kwenye biashara zetu, kwenye huduma zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu? Kwa sababu mioyo haiko safi. Tumekuwa wepesi kwenda kwenye maji yaliyo kuwa kuwasafisha watu, lakini moyoni ni pachafu. Na kumuona Mungu ni kuhakikisha moyoni mwako kunakuwa safi. Na kumuona Mungu ni pale unapoona biashara yako inaenda, huduma yako inaenda. Heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Ndio maana nasema kwenye Zaburi pia 119 na ile aya 9, jinsi gani kijana aisafishaye njia yake. Njia hii ni ipi inaongelewa? Moyo. Moyo ni njia ambayo Roho Mtakatifu anapita. Ndio anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa maana anasema jinsi gani kijana aisafishaye njia yake, kwa kutii akilifuata neno lako. Kumbe ili usafishe njia ya moyo na Roho Mtakatifu akae na mema ya kujilie, ni kwa kutii, kwa kulifuata neno la Mungu linavyosema. Ni kwa kutii Torati ambayo chimbuko lake ni rohoni, ambayo ni matendo mema ya rohoni. Maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na aliyezaliwa kwa mwili hawezi kuwaelewa haya ya roho tunayoyaongelea. Aliyezaliwa mara ya pili kwa kumpa Yesu maisha yake, na akasafishwa kwa damu. Ndio maana hata Paulo bila kukosea akasema, mimi ndio nitakayetia maji. Hili neno ni maji. Hili neno ni mfano wa maji ya ubatizo, bapto, kuzamishwa. Unazamia ndani ya hili neno. Hili neno unavyozamia ndo linakusafisha ndani ya moyo wako. Unakuwa safi kama theluji, unakuwa safi kama hisopo, na sio tu katika nje ya mwili, bali ndani ya moyo. Kwa hiyo chimbuko kubwa la dhambi liko ndani ya moyo. Kwa hiyo alijikuta anatenda yaliyo ya moyo. Na ukisoma pia katika hichi kifungu cha sheria cha Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 6, anasema mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Kwa hapo anasema mimi nilipanda, hapa napanda mbegu, lakini Apolo yeye akatia maji. Kwa maji ni sehemu ya namna ambavyo ni namna gani tunatumia maji kama sehemu ya ubatizo, kama sehemu ya neno la Mungu. Haya maji ni sehemu ya neno la Mungu ya kusafisha watu, ya kusafisha mioyo. Hii neno ni sehemu ya maji ambao watu tunaenda kudumbukia kwenye visima, tunadumbukia kwenye mabwawa tulioandaa kujibatiza. Lakini je, mmedili na chimbuko la dhambi lililo ndani ya mtu? Watumishi wa Mungu, mmewafundisha watu Injili? Maana Yohana Mbatizaji alikuja akiwahubiria watu habari ya toba iletao ondoleo la dhambi. Hii dhambi inakaa wapi? Ndani ya moyo. Je, unavyoenda kumbatiza mtu katika maji au mito au visima, je, unavomzamisha anakuwa amezamishwa moyo wake ama ni mwili wa nje? Kwa tunadili na mwili, lakini watu hawadili na chimbuko la dhambi inapokaa. Watu watiwe maji ambayo neno la Mungu lisafishe. Ndio maana ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno. Kwa mtu anapokuwa sasa anaacha ule uovu ulio ndani ya moyo, yeye ameshakuwa safi. Ndio maana hata Mungu alipowaambia wanawake akasema, na usafi wenu usiwe wa nje. Yaani kusafishwa, usafi wenu usiwe wa nje, au kujiremba kwenu kusiwe katika hali ya nje, bali katika ndani. Kwa usafisho wa kweli unaanzia ndani. Kuzamishwa, yani unaingia kwenye neno la Mungu, unazamia katika kweli ya neno la Mungu inavyofundisha, na unakubali kuyaishi maneno matakatifu ya Mungu. Huo ndio ubatizo ambao Wakristo wanatakiwa kubatizwa ili wawe safi ndani. Na ukishakuwa safi ndani, nje utatiwaje unajisi? Nje mwili wako utatiwaje unajisi? Nje utajikutaje unatenda uzinzi wakati uzinzi tayari chimbuko lake ni moyoni? Ukishafutika ni saa ngapi utapata vichocheo vya mwili ambao kilichokuwa kinachochea ni uovu unaouwaza ndani ya moyo? Kwa tuna sababu ya kujua kweli ya neno la Mungu ili tupate kuijua hiyo kweli na hiyo kweli ituweke huru. Na hitimisha somo hili kwa kuona kuwa yanayomtia mtu unajisi ni yale yanayotoka ndani ya moyo na yanapitishwa kinywani, ambapo ndipo yanatia mwili unajisi. Nahitimisha kwa kitabu hichi cha Ezekieli, kifungu hichi cha sheria cha mujibu wa kitabu cha sheria cha Ezekieli 36 mstari wa 26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Mungu akupe moyo mpya wa kutenda wema, utu wema, uvumilivu, upendo, baada ya kusafisha moyo wako kwa maji ambao ni neno la Mungu. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Mungu atie roho mpya ndani yako leo kwa jina la Yesu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mungu akakupe moyo wa nyama ili ukaende sawasawa na sheria ya Mungu inavyoenenda.
Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asomaye na afahamu. Mimi ndiyo nimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha unaijua kweli na ile kweli inakuweka huru. Amina.